Mtazamaji wa News Update Media, mapema leo mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala hili la maji kutotoka kwa muda mrefu katika baadhi ya maeneo katika jiji hili la Mwanza na kutoa ahadi kwamba maji haya yataanza kutoka siku hii ya leo majira ya jioni. Sasa News Update Media mara baada ya kutokea kupata taarifa hiyo, tumefika katika kisima hiki cha Nyasembe kilichopo hapa mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, jijini Mwanza katika wilaya hii ya Nyamagana. Kubwa zaidi ni kuzungumza na wananchi juu ya kauli hii ya mkuu wa mkoa. Kwanza wameipokeaje, lakini namna ambavyo wamepata shida kwa takribani wiki hizi ambazo maji yalikuwa hayatoki. Hapa wameweza kuzungumza mambo mengi kwelikweli, wakitoa ushauri pia lakini pia kiongozi wa mtaa huu kwa maana ya mwenyekiti ameweza kuzungumza juu ya yale ambayo yametokea, lakini pia na namna ambavyo ameweza kuwazungumza na wananchi wake kuhusiana na tatizo hili ambalo limekuwa la muda mrefu hivi sasa. Kutoka hapa katika kisima hiki cha Nyasembe kilichopo katika mtaa huu wa Malimbe, kata ya Luchelele, jijini Mwanza, mimi ni Elia Jackson Lupembe, nyuma ya kamera ni Fred Seleli.
Habari, nasikia tamko la mkuu wa mkoa ya kwamba maji yataanza kutoka leo jioni. Na kwa kauli kama hiyo ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa, sisi tuna imani na viongozi wetu. Kikweli tunahitaji sana kuiona kauli ya mkuu wa mkoa ikitekelezwa, na tutafurahi sana kuona maji leo jioni yameanza kutoka. Tutafurahi mno, maana hii ilikuwa ni hatari, watu hatuogi muda kitambo, lakini kwa hii kauli ya mkuu wa mkoa hatuna shaka na hili, hatuna shaka kabisa.
Kwa kweli changamoto ya maji yani mtu hata ya kutumia ndani inakuwa yani ni balaa blue. Wengine wanafunzi wanaenda bila kuoga. Kina mama kwa kweli wanateseka sana. MAUWASA mtatuua. Kwa sababu hapa napelekea watu wangapi? Wapo 15. Hayawatoshi, wanachukua wana balance balance, wanagawana hivyo hivyo. Wengine wanaishi mlimani, wanateseka sana. Inafikia sehemu mpaka yani nawaonea huruma. Serikali, tunaombeni mtusaidie miundombinu muiweke vizuri, kwa sababu wanateseka kina mama. Kuna mjamzito leo ukaja pale mpaka nikamwonea huruma, nikasema jamani, huyu mjamzito akijifungulia hapa ni majanga. Na kaondoka hajarudi, alikuwa anasikia uchungu. Sio kwamba nazungumza tu alimradi, naongea kitu kilicho kwanza. Hapo ikifika jioni watu tutapigana sababu maji hamna. Tunateseka sana sisi kama wananchi, kuanzia Mkorani, Buhongwa, Malimbe, ndio sisemi kabisa. Wengine yani unakuta wanachukua sio yale maji ya buku. Ndio kwa kweli serikali, Mama Samia tunakuamini, tunaomba jamani tusaidie maji huku tunateseka, wana Mwanza, wana Malimbe, wana Nyegezi, wana Buhongwa, wana wapi, tunateseka sana, hasa kina mama wanateseka zaidi, maana wao ndio wanajua uchungu wa nyumbani, wanashinda nyumbani, maji yakiwa hayapo ni changamoto kubwa sana.
Majina naitwa Lucia Faustini, nakaa mtaa wa Nyanhingi. Kwa hiyo sasa hivi hapa kero ya maji kama miezi miwili kwetu mtaani kwetu kama mtaa wa Buganda. Tuna kero ya maji. Tukifika hapa kuanzia saa 11 tuko tunapanga foleni. Na ndio maana tumeamka sasa hivi kuja saa 8 na madumu yetu kufuata maji. Kwa hiyo tunakera sana.
Hii kero inawasumbua kwa namna gani?
Yaani kero kwa maana sijui niseme kwa viongozi, sijui kwa nani sasa, maana hatuwezi jua huko nyuma.
Una lipi la kuwaambia sasa uongozi?
Uongozi si watutumie tu maji watuletee. Sasa wana kazi gani huko? Watuletee tu maji basi, shida hiyo.
Okay. Una lipi la kuwaambia wananchi wenzako hao?
Wananchi wenzangu. Sasa wananchi wenzangu niwaambie wenyewe wanasubiria maji.
Wewe unajishughulisha na nini hasa? Maana tumekuona hapa kwenye foleni hii ya maji.
Mimi najishughulisha na kuuza maji, kuuza maji. Yeah.
Dumu moja unauza shilingi ngapi?
Wakati yarudi wakati nilikuwa na siri nyama lakini nimeila.
Kwa sasa hivi dumu moja tulikuwa tunauza awali shilingi 500, lakini sasa hivi tunauza shilingi 700.
Acha.
Shilingi 700.
Yeah.
Wewe kwako hii unaichukuliaje?
Hii naichukulia ni neema sasa hivi. Waendelee kukata maji ili tupate hela.
Hutaki maji yarudi kabisa?
Yani yangemaliza hata mwezi kabisa ili tufaidike tupate hela.
Uone kama wananchi wenzio wanaendelea kuteseka na hali hii?
Wenyewe kama ni kuteseka wateseke, waje na wenyewe wachote. Unasubiri foleni hapa unachota, basi sisi ndo tunanemeka.
Yaani ungevua na kifua wazi kabisa.
Okay.
Tunapata hela.
Okay, pengine fedha zako ambazo unazipata hapa zinakunufaisha kwa namna gani wewe kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu nanufaika kwenye familia. Napata mahitaji kwenye familia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa ndugu Mwita Mchuni, ni mwenyekiti serikali ya mtaa wa Malimbe. Tatizo hili la maji limeanza sasa, hii ni wiki ya pili, na tatizo kubwa lipo sio katika mtaa wa Malimbe peke yake, ni katika kata hizi za Luchelele, Mkolani, Lwanima, Mkuyuni, Buhongwa na nyinginezo. Na sababu kubwa ni ujenzi wa daraja pale Mkuyuni, ambapo kuna bomba kubwa ambalo linaleta maji maeneo haya lilipasuka wakati wa ujenzi. Kwa mantiki hiyo sasa marekebisho yanaendelea, lakini vile vile kuna shida ya umeme kwenye chanzo chetu cha kusukuma maji pale Butimba. Ni kwamba tunatumia umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa kwa mashine zile ambazo zilivyotengenezwa, suala la umeme ukishuka kidogo zinakata, ukipanda kidogo zinakata. Kwa hiyo tatizo hilo lipo. Sasa kinachoendelea ni kwamba wanajenga transformer mpya ambayo itastabilize umeme ili maji yasiwe yana zile mashine sio zinakata umeme pindi unapobadilisha mawimbi. Hilo ndio tatizo ambalo kwa sasa lipo, na jana tarehe 23 mwezi wa 9 2025 wenye viti wa serikali za mitaa katika mitaa 175 ya wilaya ya Nyamagana tulikuwa kwa mkuu wa wilaya tukalizungumzia swala hili na tukaelezwa kwamba tatizo kufika Jumatano wiki hii litakuwa angalau limeanza kutatuliwa.
Pengine tangu limetokea sasa mpaka hivi sasa, kama uongozi nyinyi mmechukua hatua gani ya kuona namna ya kuwasaidia wananchi ambao mnawaongoza?
Naam, sisi hapa hatutegemei chanzo kimoja cha maji. Tuna chanzo chetu cha kisima cha maji ambacho tumekichimba takriban miaka 27 iliyopita. Tulikichimba mwaka 1998 nikiwa mratibu wa miradi katika kata hizi za Luchelele, Mkolani, Buhongwa na Lwanima. Kisima hiki kipo na kila mtaa katika mitaa katika kata nilizozitaja tulijenga chanzo cha maji cha kufanana hivi, lakini baadhi ya mitaa au mitaa mingi visima hivi vilishatelekezwa. Sisi hatukuweza kutelekeza kisima hiki, kipo kinaendelea kutusaidia. Kwa hiyo kunapokuwa na tatizo la maji kinatusaidia, na kwa sasa hivi hakisaidii mtaa wa Malimbe peke yake. Kuna mitaa ya Mkolani, Buganda na Nyamalango, yote hii inachota hapa maji na maji hajawahi kukatika kwenye kisima hiki.
Neno lako mwenyekiti, tunatamani kulisikia kutoka hivi sasa, kwa maana ya kwa watu wako ambao unawaongoza, lakini pia kwa uongozi wa juu ambao wana uwezo wa kushughulikia swala hili.
Swala hili serikali inajitahidi kama nilivyosema hapo awali kwamba tatizo lilikuwa ni ujenzi wa daraja pale Mkuyuni ambapo ilipelekea bomba lile linalotoa maji kwenye chanzo cha Butimba kuharibika, na vile vile tatizo la umeme. Serikali inajitahidi kwa nafasi yake, inaendelea kutatua tatizo hili, inaweka mifumo sawa, lakini vile vile na sisi wananchi wenzangu hapa katika mtaa wa Malimbe tunaendelea kupata huduma hii, japokuwa ni kwenye chanzo kimoja, lakini angalau kila mtu ana uwezo wa kupata maji ya kutumia nyumbani kwa kunywa na kufanyia shughuli nyingine kwa kadri anavyoona.
Nikushukuru sana.
Asante sana.